Kibwana Shomari Mruguru kutokea Morogoro, miongoni mwa watu ambao wamedumu katika kikosi cha Yanga. Mweke kulia, mweke kushoto, utampata. Changamoto ya Yassin Mustafa haikutosha, lakini changamoto ya wachezaji wengi ambao wamewekwa katika namba yake hazikutosha. Bado Kibwana Shomari ameenda kuchukua nafasi hiyo. Ameleta Joyce Lomalisa kutoka DR Congo. Bado Kibwana Shomari anaendelea kupata nafasi. Ni udhaifu wa Lomalisa ama ni ubora wa Kibwana Shomari? Lomalisa anaingia lini katika kikosi? Tusubirie vipi? Tuvumilieje? Tuangalie mambo gani hapa? Karibu tuzungumze mjadala huu mimi na Ayoub Hinjo. Kabla ya hapo ni kujuze tunadhaminiwa na K4S Security, mabingwa wa ulinzi Tanzania, Josen Traders, mabingwa wa kuuza vifaa vya ujenzi. Tunadhaminiwa pia na Mapembe Lokago, mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka China mpaka Tanzania. Ayoub Hinjo, kuna msemo wako wa vita ya Daudi, vita ya Goliati na nani?
Naam. Na Daudi.
Na Daudi. Ile vita naikumbuka sana, naipenda sana. Na ule msemo unapenda sana kuutumia.
Yep, inategemea na utumia wapi, lakini mara nyingi napenda kuutumia pia.
Sawa. Bwana Kibwana Shomari Mruguru huyu.
Ni yeye, ni kweli Mruguru.
Mweke kulia, mweke kushoto, twende.
Yes, anaifanya kazi yake vyema sana. Tangu akiwa na Mtibwa amefanya vizuri sana wakati ule, na hata wakati anaingia kwenye kikosi cha Yanga. Ni moja ya sajili ambao wengi walikuwa wanauliza Kibwana anakwenda kucheza wapi kwenye kikosi cha Yanga, lakini majibu yamepatikana. Amecheza kulia, msimu uliomalizika akahamia kushoto, na kote amefanya vizuri.
Ubora wa Kibwana Shomari uko wapi kiasi kwamba wenzake anaopanga nao anawapiku, anapata namba, mwalimu anakuwa ni chaguo la kwanza la mwalimu Nabi?
Kuna mstari mwembamba sana ambao upo kati ya fullback na wingback. Hivi ni vitu viwili tofauti, lakini vyote vinacheza kwenye eneo moja. Kuna wingback wa kulia na wingback wa kushoto. Kuna fullback wa kulia na fullback wa kushoto. Kibwana Shomari ni fullback, na utofauti wa hizi term mbili upo kwenye majukumu ambayo yanakwenda kufanyika uwanjani. Fullback ni mchezaji ambaye anatakiwa kuipa team balance kwenye kuzuia, lakini haimaanishi kwamba hawezi kwenda mbele kushambulia.
Shambulia.
Lakini jukumu la msingi la eneo hilo ni kuhakikisha hakuna mashambulizi ambayo yanapita kuelekea kwenye eneo la timu husika. Wingback ni mchezaji ambaye ni mchanganyiko wa fullback na winga.
Ndio. Yaani ambaye anajua kulinda na kushambulia.
Anazaliwa, ukimpata mchezaji wa aina hiyo unakuwa umebarikiwa sana, lakini kwa kiasi kikubwa ma wingback wana uwezo mkubwa wa kwenda kuattack. Kwa maana kwa wingback mfano mkubwa amekuwa mchezaji wa Chelsea Marcos Alonso, ambaye amekuwa na uwezo mkubwa sana wa kwenda mbele kuattack, na ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa sana wa kusupport mashambulizi ambayo timu yake imekuwa ikifaidika. Ndio maana mwisho wa msimu huwezi kushangaa Marcos Alonso ana assist 10, lakini ni mchezaji ambaye anacheza pembeni zaidi. Kibwana kwa aina ya mpira ambao Yanga wanacheza, unaweza kusema umekuwa favorite kwake, kwa sababu Nabi anahitaji kubalance maeneo yake yote mawili, kushoto na kulia. Eneo ambalo la kushoto ambalo Kibwana anacheza hivi sasa ni eneo ambalo limekuwa gumu kwa wapinzani kupita, kwa sababu Kibwana hana uwezo mzuri sana wa kuoverlap kwenda kuisupport team kwenye kushambulia. Mara nyingi kazi yake ya kwenda kushambulia imekuwa ikichukuliwa na mchezaji ambaye anacheza mbele yake. Baada ya Kibwana kufanya kazi nzuri, ataipush team mpaka katikati, winga labda au kiungo mshambuliaji ndiye ambaye atakel kuanzia pale kwenda kwenye kushambulia. Amekuwa akifanya vizuri sana kwenye eneo hilo, lakini bado haifanyi Kibwana asiwe na nyakati za kwenda mbele kuisupport team kushambulia. Kwa hiyo huenda hilo ndio eneo ambalo limekuwa linamtofautisha kwa kiasi kikubwa na wale ambao anakutana nao kwenye kikosi cha kwanza. Na mathalan hivi sasa amesajiliwa Joyce Lomalisa. Iliaminika ni rahisi sana kwa Joyce kuingia kwenye kikosi kutokana na experience yake. Amecheza timu ambazo zina uwezo mkubwa pengine kuliko Yanga. Amecheza ligi ya Ubelgiji, amecheza Angola. Ni mchezaji ambaye ana experience ya kutosha kuliko Kibwana, lakini kwa aina ya mpira ambao anacheza, ndio hapo tunarejea pale pale niliposema mwanzoni, Joyce Lomalisa ni wingback. Kwenye mifumo ya kidunia ya kisasa tunasema mpira unabadilika, philosophy za mpira zinabadilika kwa kiasi kikubwa sana. Miaka ya 70 huko sijui kulikuwa na total football, mpaka hivi sasa tunakwenda kuzungumza mambo ya mapressing, mambo ya heavy metal football, mambo ya Jurgen Klopp na Liverpool yake tunaiona. Kipindi cha 2010 hapa mpaka 12 13 kulikuwa na tiktaka ya Pep na Hispania ambayo ilisumbua sana dunia. Kwa hiyo kadiri siku zinavyokwenda, sayansi ya mpira inazidi kubadilika na wachezaji wa aina ya Lomalisa wamekuwa wakitokea sana kwa sana. Na pengine asili ya Kongo, Kongo ni nchi ambayo inazalisha sana ma wingback. Juma Shaban ni mchezaji ambaye anatumika kwenye eneo la kulia la Yanga, lakini attribute yake kubwa naiona zaidi kwenye kuattack. Ukienda kwenye historia kuna Jean Sambad Jean Kasusula ambaye alicheza TP Mazembe, kuna Glody Ngonda ambaye alikuwa AS Vita, kuna Besala Kungu ashawahi kupita Simba, unamweka na Juma Shabani pia. Ni wachezaji ambao attribute zao nyingi ni kwenda kuattack, na Kongo imekuwa na wachezaji wa aina hii wengi sana. Kwa hiyo unaweza ukaona udhaifu mkubwa wa mawingback ni timu pinzani kutumia eneo lake la nyuma kwenda kushambulia, eneo ambalo mara nyingi fullback amekuwa akikaa. Kwa hiyo unaweza ukaona kuna utofauti mkubwa kati ya fullback na wingback, na ndio maana Kibwana amekuwa akipata nafasi kwenye kikosi cha Yanga pengine kuliko Lomalisa. Labda ni mgeni wa ligi, kocha anamtengenezea mazingira ya kumuingiza taratibu kwenye kikosi, sababu tulimuona mchezo dhidi ya Polisi, mchezo wa kwanza, na tuliweza kuona jinsi gani ambavyo alikuwa akisupport zaidi kwenda mbele Joyce Lomalisa, lakini Polisi mipira mingi ilikuwa inadondoshwa nyuma ya eneo lile, na hata ukiangalia Yanga eneo la Juma Shabani ndio eneo ambalo limekuwa liko targeted zaidi sana na opponent, kwa sababu Juma ni mchezaji ambaye anafanya sana safari za kwenda mbele. Ukirejea kwenye fainali na ya Coastal Union dhidi ya yeye na Sopu na Abubakar walikuwa wakishambulia sana upande wa kulia wa Yanga. Utakumbuka kipindi cha pili kocha alimpumzisha Juma Shabani, Kibwana akahamia upande wa pili kwenda kuzuia yale mashambulizi ya Coastal Union. Kwa hiyo unaweza ukaona huo tofauti upo, wingback na fullback.
Kikosi cha Yanga safari hii msimu huu kama kimeanza kuruhusu magoli tofauti na msimu uliopita. Mchezo miwili clean sheet ipo moja kwa Diarra. Hapo awali tulishazoea Mr Screen Protector. Kapteni El Capitano Bakari Nondo Mwamnyeto anahitaji msaada, anahitaji kusaidiwa pale kati.
Nafikiri swala la ulinzi linaanzia kwenye eneo la kiungo mkabaji, lakini tukirejea kwenye mifumo ya kidunia hii ya leo, ulinzi unaanzia kwenye eneo la kushambulia. Ni jinsi gani ambavyo wanajipanga kudhibiti mashambulizi ya timu pinzani kuanzia kwa Fiston Mayele. Yule ndiye mchezaji wa kwanza ambaye anatakiwa kuzuia kwenye kikosi cha Yanga. Tunafahamu mpira wa siku hizi unaanza nyuma kisha unasogea mbele, na ndipo ambapo makocha wengi wamekuwa wakihitaji wachezaji ambao wana uwezo wa kufanya pressing kwenye eneo la juu ili kuifanya timu pinzani ifanye makosa kwenye maeneo hayo ili wao waweze kuiba mpira kwa uharaka zaidi kuingia kwenye mashimo yale na kwenda kufunga. Ulinzi unaposhindwa kufanyika kuanzia juu, hawa wa chini nao wanakuwa kwenye athari pia, kwa sababu wanajitahidi kupokea kile ambacho wale wa juu wameshindwa kukifanya. Ukirejea kwa msimu uliopita kwenye kikosi cha Yanga, ukisogea karibu na eneo la defense, mchezaji ambaye atakwenda kufanya hiyo kazi yote ni MVP wa Premier League, Bangala.
Yannick Bangala.
Yes, Yannick Bangala. Bangala amekuwa akifanya poa sana kwenye eneo hilo, eneo ambalo alifanya kazi ya kuzuia mashambulizi kwa timu pinzani yasiende kuwaathiri moja kwa moja Yanga. Mara nyingi mipira ambayo ilikuwa ikifika kwenye eneo lile, Ni mipira ambayo haina athari kubwa sana kwa Bakari Nondo, atachukua na kufanya recycle tena ya mpira, kuanza tena Yanga kushambulia. Lakini tangu kuanza kwa msimu huu, kianzia mchezo wa dabi, Bangala ni amerudishwa kucheza chini, anacheza kama center back. Na kocha kutoa nafasi kwa Khalid Aucho ambaye amekuwa akicheza kama holding midfielder akisaidiwa na Babu Kaju, kiungo Bamia, Salum Abubakar Sure Boy, bado kuna Feisal Salum. Ni wachezaji ambao walijaribu kutengeneza mazingira mazuri kwenye eneo la kiungo. Utofauti wa Bangala na Aucho na Faisal pengine na Salum Abubakar Sure Boy, Bangala ni pure defensive, ana uwezo mkubwa sana wa kuzuia, lakini Aucho, Sure Boy wanaweza kufanya kazi ya kuzuia, lakini wakawa na nyakati ngumu sana, kwa sababu si wachezaji wenye uwezo wa kufanya hiyo kazi mara kwa mara, na wapinzani wamekuwa wakifaidika nao kwa sababu ni wachezaji ambao wana move kusogea kwenye maeneo ya mbele kwa kiasi kikubwa. Ukitazama kwenye michezo ambayo Yanga wameruhusu mabao, ni eneo ambalo limekuwa na athari kubwa sana. Pengine kocha anajaribu ku implement wale wachezaji wapya, na tunafahamu Bigirimana ni mchezaji anayecheza kiungo wakati, kiungo mkabaji. Kwa hiyo kocha anajaribu kutoa nafasi kwake taratibu taratibu, ikiwa alicheza mchezo dhidi ya Polisi pia akaingia kipindi cha pili mchezo dhidi ya Coastal Union. Unaweza kuona ni eneo ambalo Khalid Aucho amekuwa akicheza, lakini kwa hivi sasa Aucho hata kwenye kikosi cha The Cranes amekuwa na msaidizi kwenye eneo lile. Bobos Byaruhanga ndio ambaye amekuwa akifanya kazi nzuri sana kwenye kuzuia. Alidi ni pasa mzuri sana, ni pasa ambaye ana uwezo wa kutuma mpira hata mita 30, mita 40 ukafika ule mpira ukamtii dokta kwamba anataka kitu gani, lakini si mchezaji ambaye anaweza kutembea na kukava eneo kubwa sana kiwanjani. Nafikiri hapo ndipo ambapo Yanga kumekuwa na matokeo ya wao kuruhusu mabao kuanza kwa msimu huu.
Nikushukuru Ayubu, nikushukuru sana mzee wangu. Madini ulionipa mimi amenitosha. Siku nyingine tutakucheki tuweze kuzungumza mambo mengine ya boli.
Karibu sana.
Anaitwa Ayoub Hinjo, anaitwa Alwatan Abdulaziz. Bila shaka umetukuka na uchambuzi ambao tumeupata hapa. Sisi tunadhaminiwa na Vunja Bei, Robi Sportswear pamoja na NMB Marathon. Endelea kufuatilia Mpenja TV. Mwenzangu ni Gervas John. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV _ Mpenja TV, tunazungumza michezo.